Habari za leo mtazamaji wangu wa kipindi cha Raising Up Friendship. Karibu sana kwenye urafiki wetu huu wa kukuza, kulea watoto, mahusiano na masuala mazima ya kijamii. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na mada maalum, lakini vile vile tunakuwa na nguvu ya binti, tunapeleka upendo kwa wanaotamani, bila kusahau ni nini kilitokea kwenye Life Skills Program for Kids. Tafadhali kuwa nasi. Wadau mbalimbali wanahakikisha kwamba ndoto ya mtoto inatimia, iwe ni kwenye masuala ya mazingira, iwe ni kwenye masuala ya michezo na masuala mengine yoyote. Hapa leo niko na mdau wa mazingira ambaye yeye anahakikisha ni kwa vipi basi mtoto anaweza kujumuishwa kwenye harakati za kutunza mazingira wakati akiwa anatimiza ndoto yake. Tafadhali fuatilia. Kuna wadau mbalimbali ambao kila mmoja anahakikisha kwamba anazifanya ndoto za mtoto ziweze kutimia. Moja ya wadau hao ambao leo niko nao kwenye Raising Up Friendship ni Roots and Shoots. Karibu sana.
Asante, asante,
Hongereni sana kwa kazi nzuri. Roots and Shoots ni kina nani? Tunatambua mchango wenu kwa watoto, lakini mtazamaji angependa kujua nyinyi ni kina nani, mnafanya nini?
asante sana. Roots and Shoots tunashughulika na mazingira kwa ujumla, na pia hii Roots and Shoots inafanya kazi wapi? Tunafanya kazi mashuleni, katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Yeah.
Mnafanya nini kule mashuleni?
Ya kule mashuleni huwa tunakuwa na clubs. Tunapoenda shuleni tunaunda clubs za watoto, na mara nyingi hizo clubs tunakuwa na, tunapofika katika uongozi wa shule tunamuomba mwalimu ambaye yani anapenda mazingira kutoka rohoni. Kwa maana hiyo tunapata mlezi wa wale wanafunzi pale shuleni. Baadaye tunatoa elimu ya mazingira. Kwanza tunapopata wale wanafunzi tunawaweka katika uongozi. Tunawafundisha kwamba wanafunzi wale lazima wapate kiongozi, yani wawe na uongozi, awepo mwenyekiti, katibu na labda na mweka hazina ya kutoka kwao wenyewe.
Kutoka kwao wenyewe.
Baada ya kuwa hivyo sasa tunawafundisha kwamba ile klabu yao kwanza ni lazima iwe na salamu. Salamu yetu ya Roots and Shoots ni nini? Sisi salamu yetu kubwa tunasalimiana Roots and Shoots, tunasema kwa pamoja tunaweza. Ina maana kwa umoja tunaweza kuikomboa nchi yetu ya Tanzania, hasa katika uelimishaji wa kuyatunza mazingira.
Nafasi ya mtoto kwenye hizi clubs, yule mwanafunzi mwenyewe, wao kazi yao ni ipi?
Kazi ya mwanafunzi pale shuleni au katika club ni kuwaelimisha, yani yule mwanafunzi anapata elimu ya mazingira. Tunaona kwamba mazingira ya hapa Tanzania, sisi tunashughulika sana na mazingira katika upandaji wa miti, mwanafunzi yani aweze kuijali jamii na wao wenyewe na upendo pia waweze kupendana. Kwa maana hiyo sasa mwanafunzi yule au wanafunzi kile kikundi chao cha Roots and Shoots kunakuwa na mratibu ambaye anakuwa anatembelea mashuleni. Tunapewa mwalimu anaweza akatoa akasema kwamba labda Roots and Shoots, klabu ya Roots and Shoots watakuwa labda wanakutana kila Jumatano, labda kila Jumatano ya wiki, au wengine wanaweza wakatoa kwa wiki labda vipindi viwili. Kwa maana hiyo sasa tunaenda tunatoa ule uelimishaji wa jinsi labda kutunza mazingira yao kwa kupanda miti, wasione watu wanakata miti ovyo, wao wakae wawe ni mabalozi wazuri kwa kukemea vitendo vya kukata miti, aidha kutupa taka ovyo. Pia waijali jamii na waielimishe jamii. Tunaposema waijali jamii kivipi? Yaani wao watoto tunawajengea moyo wa upendo. Mfano, watoto wenyewe wakiwa hivi wadogo, maana tumeona sasa hivi kidogo kama maadili yamepungua kwa watoto. Kwa sisi tunawafundisha watoto wetu wawe na maadili mema ya kuweza kuwasaidia wazazi. Zamani, huko zamani tuliona kwamba mtoto anaweza akakemewa na mzazi yoyote, lakini sasa hivi imekuwa ni shida. Kwa hiyo sasa sisi tunawaelimisha wale wanafunzi, yani wajue kwamba mzazi yoyote ni mzazi. Kwa hiyo sasa wao katika klabu yao wana uwezo wa kwenda kuisaidia jamii. Mfano labda kuna mzee ambaye hajiwezi, labda yupo nyumbani ana kijukuu kidogo, anahitaji labda kuchotewa maji, Labda anahitaji kufanyiwa usafi, wao wanafanya zile kazi ya wale watoto.
Wale watoto.
Na pia tunawajengea ule moyo wa upendo, wanaweza wakaenda mahospitalini kusalimia wagonjwa. Wakaenda wakawasalimia wagonjwa, wakaona mgonjwa anaumwa wakamsalimia. Na kutoa elimu pia ya mazingira kwa watu wengine, labda kuhusu labda uchafu au upandaji miti. Unakuta watu wengine hawajui maana ya kuboresha mazingira yao. Mtu anatupa labda uchafu hapo nje au vyovyote vile, anachukua labda kinyesi anatupa labda kama hivi. Kuna mashule ambayo ya uswahilini, samahani nasema uswahilini, shule zetu hizi za mjini ambazo kuna shule nyingi ambazo hazina uzio. Kwa hiyo unakuta kuna mashimo ya taka ambapo watoto wanafanya usafi mashuleni, afu zile taka labda wanazizoa na kwenda kuzitupa au kule kwenye shimo la taka unakuta wanafunzi wanafagia. Katika kufagia unakuta yani wanajamii waliozunguka shule wanaona sehemu ile ndio dampo labda ya kutupa uchafu ya na wao wanatupa.
Na wenyewe wanakuja kutupa pale pale.
Kwa hiyo sasa wale wana Roots and Shoots, ile club inaenda inawaelimisha wale wazazi kwamba msitupe taka hapa, kwa sababu kunaweza kukatokea na mlipuko wa magonjwa, mfano kipindupindu, kuharisha damu na magonjwa mengine ya mlipuko.
Asante sana mtazamaji wangu, kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako, hii ni Raising Up Friendship. Tumeshaona kwamba kwa sasa Edson amefanya vitu vizuri sana hapa nyumbani na imemwezesha kuingia kwenye shindano la watoto wabunifu Afrika.
Yes.
Hebu tuambie, alifanya kitu gani cha ubunifu ili hata mtoto mwingine ajifunze?
Ya Edson yeye kikubwa na ndoto yake kubwa alichokuwa analilia baada ya kupata hiyo nafasi, alisema kwamba yani shauku yake ni kutaka kuisaidia jamii ya Tanzania katika upandaji wa miti, na aliomba sana, akawa anasema kama Mungu atamsaidia katika ubunifu wake, yani katika shindano hilo, alichokuwa anamuomba Mungu kwamba chochote atakachopata yeye anataka ahangaike na nchi yake ya Tanzania na jamii ya Tanzania, aweze kuwashirikisha wanajamii wote waelewe umuhimu wa upandaji wa miti, elimu ambayo ameipata kutoka Roots and Shoots.
Kwa hiyo kitu andiko lake kule, manake ni watoto nchi tofauti tofauti waliandika andiko. Andiko lake ilikuwa limeegemea sana sana kwenye upandaji miti.
Yeah.
Okay. Ili shule iwapate nyinyi watoto wao wengi wajiunge, wanafanya nini? Wanawatafuta au nyinyi mnawatafuta?
No, sisi wazazi hawatutafuti wala shule hatutafuti. Sisi ndo tunaoenda katika mashule na kufungua clubs.
Vigezo gani mnatumia?
Sisi hatuna vigezo, watoto wote wana haki. Yaani ni wote ambaye anajisikia kuipenda Roots and Shoots na zile kazi zetu tunazozifanya, mtoto anapojisikia basi anajiunga. Hatuna gharama, kila kitu ni bure, na ndio maana mwanzo nimekuambia kwamba huwa tunachukua watoto tunawapeleka Pugu bure kwenda kujifunza nani, kujifunza elimu, sayansi ya mimea, viumbe hai kama ndege na kadhalika.
Sayansi ya Jumamosi umetualika kwenye siku ya chimpanzee.
Yeah.
Ile mtoto ameshiriki vipi kwenye ile siku?
Ya ile Chimpanzee Day mtoto ameshiriki kwa kuitangaza ile Chimpanzee Day, yani kwamba kila mmoja ameweza kutangaza kwamba kwa sababu hiyo elimu tumeitoa mashuleni kwamba sokwe ana 99% ya mwanadamu. Kwa maana hiyo tunataka tujue, yani watoto waelewe, hiyo ni historia nafikiri. Ni historia tu inafundishwa mashuleni, lakini sasa tumeenda kuingia ndani zaidi waweze kumuelewa sokwe ni nani. Na kwa hiyo sisi tumependa kwamba na hii sio sisi tulioamua kwamba sokwe huyu iwe ni siku ya sokwe duniani, ni watoto waliomba, tena watoto wenzetu wa Morogoro, kwamba ni kwa nini wanyama wengine wanafanyiwa sherehe labda siku ya tembo duniani, kwa nini asiwe sokwe ambaye tuna viashiria sawa na mwanadamu? Sokwe ananyonyesha kama mwanadamu, sokwe anabeba mimba miezi 8, Tunakaribiana kabisa. Na chakula anachokula sokwe ndo matunda ambayo tunakula sisi wanadamu. Yeah.
Okay, asante sana. Nafikiri wiki ijayo tunaweza tukapata nafasi tukaielezea vizuri.
Yeah, asante.
Siku ya sokwe duniani itakuwa ni somo pia kwa watoto wetu, lakini ni nafasi pia ya kumfanya mzazi aweze kuona mtoto wake anaweza akapata kitu Roots and Roots.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji wangu, kwa sasa ukitaka kumpigia kura mtoto Hedson unaweza kuingia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tumeweka pale picha yake, ameshika karatasi hivi kameandikwa SDG, na kwa chini kuna linki ambayo ukibonyeza utamfanya Hedson kuwa namba 1. Ukimfanya Hedson kuwa namba 1 ni kwamba Tanzania itakuwa namba 1, mtoto wa Tanzania atakuwa namba 1. Endelea kuwa nasi. Kwenye Nguvu ya Binti leo tunakwenda kuangalia klabu za wasichana Milola. Ni kwa vipi klabu zile zimeweza kuwajenga watoto wa kike, lakini zilipokelewa vipi na wanajamii wa Milola ambao iko katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Lindi vijijini. Tunaangalia, tunakwenda kuongea na viongozi wa kamati za shule, lakini vile vile mwalimu mkuu ambaye kwa mara ya kwanza alipokea mradi huu. Tutaongea pia na baadhi ya wasichana ambao wao ni wanufaika wa klabu hizi, watatueleza ni kwa vipi klabu hizi zimeweza kuwasaidia. Basi fuatilia makala hii fupi. Ni nini kilitokea baada ya kuingia kwa harakati hizi za kumkomboa mtoto wa kike katika hii tarafa ya Milola? Huyu hapa mwalimu mkuu anaongea ni kwa namna gani waliupokea mradi ulivyowasaidia, lakini vile vile umewawezesha kuwavusha watoto wa kike na kuwaonyesha mwanga mpya.
Baada ya kuingia hawa jamaa wa TPP, basi wamefikia hatua ya kuweza kuongeza matundu ya vyoo, swala ambalo mwanzoni kabisa hatukuwa na vyoo kabisa vile vya hasa matundu ya kudumu. Kwa hiyo wakati wao wametuongezea matundu 8, kawa wamepunguza ile kasi. Vile vile kwa mwaka uliofuata, mwaka na 2017, wakatuongezea matundu 6 ya vyoo vya kudumu na wakafanya ukarabati wa jengo moja kwa ajili ya darasa la elimu ya awali. Lakini hata hivyo wameweza kuhamasisha uanzishwaji wa kilabu ya wasichana, kilabu ambayo ipo ilianzishwa na wasichana wapatao 15, lakini mmoja ikawa mfariki, wamebaki wasichana 14. Wameweza kuwawezesha kilabu ya wasichana kwa kuwapatia kuku. Waliwashawishi wasichana, hii kilabu ya wasichana waweze kufuga walau kuku wa kienyeji au kuku wapo na wanaendelezwa.
Klabu hizi zimewasaidia sana wasichana kuanza kuona mwanga mpya. Elimu walioipata ya ujasiriamali, kujitambua na kuzi zao imewawezesha katika kuwaweka kwenye mtazamo mpya. Na sasa wanaona kabisa wanaweza kupata elimu, kuamua kiuchumi na kuingia kwenye uchumi wa viwanda. Wiki ijayo tutaiona miradi mbalimbali ya wasichana wa Milola waliopo kwenye klabu hizi za wasichana, miradi ambayo inawafanya waweze kupata mahitaji yao ya shule, lakini wakati huo huo wakijifunza ujasiriamali na kuweza kuingia kwenye mfumo mpya wa maisha unaowafanya waweze kutimiza ndoto zao. Hii ni Nguvu ya Binti ya Raising Up Friendship. Kwenye Tupeleke Upendo kwa Wanaotamani wiki hii tumetembelea mpaka maeneo ya Kimara Suka hapa Dar es Salaam, na pale tumekwenda mpaka nyumbani kwa mchungaji Margaret ambaye yeye amekuwa ni mchungaji kwa muda mrefu, amehudumia watu wengi na amepata sifa kubwa wakati akiwa katika huduma hiyo. Lakini kwa sasa ana karibu miaka 6, mchungaji Margaret amelala tu kitandani, hawezi kufanya chochote kwa sababu mkono wake na mguu vime paralyze. Kwa hiyo yuko kitandani kwa miaka 6, hana msaada wa kitu chochote. Mtoto aliyekuwa naye ambaye ndio anamhudumia ni mtoto wa kiume ambaye amekatisha kila kitu mpaka masomo, hawezi kufanya chochote, yuko pale kumhudumia mama yake ili aweze kukaa, aweze kujisaidia, aweze kula na kufanya nini. Kwa hiyo kuna wakati unafika anakosa kabisa kazi, kibarua cha kufanya, wanakosa chakula kabisa, mpaka wasamaria wema waweze kujitokeza na kuweza kumsaidia. Nyumba yake kama unavyoiona, nyumba hii ni iko wazi, haijakamilika, wadudu wanaingia ndani, hawezi kuwatoa. Yani ni nyumba ambayo haipendezi kukaa kwa mama kama huyu, tena akiwa mgonjwa.
Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Ni kweli, mpaka sasa hivi mchungaji Margaret anazidi kuumbika kwa sababu bado yuko kitandani, alikuwa anatembea, anahudumia, kwa sasa hawezi. Na mtu ambaye alikuwa anamtegemea ambaye ni mume wake, baba wa watoto wake, alimuaga na kusema kwamba amechoka kumhudumia, amechoka kumpeleka chooni, kumbebea kinyesi, amechoka kusikia kila siku anaumwa. Kwa hiyo akasema anakwenda kuanza maisha mapya. Kwa sasa amebakia yeye hapo nyumbani na mtoto wake tu wa kiume. Sasa ni kwa nini basi tumeamua kumleta hapa kwetu kwenye Raising Up Friendship mchungaji Margaret? Ni ili tuweze kuona ni mahitaji gani ambayo anayataka mchungaji. Kwa sasa kitu kikubwa ambacho sisi tunakiona ni kumsaidia kwanza mchungaji Margaret aweze kupata madirisha ambayo yatasaidia hata wadudu washindwe kuingia ndani, kwa sababu ndani kwake yani kuna miti miti kwenye nyumba yake, kwa hiyo wadudu wengi wanaingia wa aina tofauti tofauti. Lakini vile vile tumeona ni vizuri sisi kama wana Raising Up Friendship tukaweza kukusanyika na kuweza kumtengenezea hata choo cha ndani, kwa sababu kitu ambacho kinamuumiza sana huyu mama ni kwamba mtoto wake wa kiume ndo anayembeba kutoka kitandani, anamuweka kwenye ndoo, anajisaidia. Akishajisaidia mtoto wake anamrudisha mama yake kitandani, anabeba ndoo kwenda kutupa kwenye choo ambacho kiko nje. Kwa hiyo inamuumiza sana, mtoto ameshakuwa mkubwa na yeye anaona ni vizuri tukimpa tabasamu tena mchungaji Margaret, ili kwa kumjengea at least chumba choo cha ndani kwenye nyumba yake. Tuliweza kuongea naye, japokuwa ni mgonjwa anaongea kwa shida, lakini alifanikiwa kuongea kidogo. Hebu msikilize kidogo mchungaji. Unapata wapi chakula?
Chakula naombaomba kwa watu,
Watoto wako wale wawili walioolewa wanafanya kazi yoyote?
hawafanyi kazi, ni wamama wa ndani. Na binti kangu kanaingia tu kila mlango kuomba tu. Sasa tafanya nini? Nakuta saa ingine na njaa sana. Kama hivi toka asubuhi nilikuwa nawaambia na njaa mpaka natetemeka yani. Ndo kuna rafiki yangu mmoja hivi nikamtuma kwa kenda kaomba, ndo kampa unga, kampa maharage, kaja kubandika.
Okay. Sawa, una kitu gani cha kumwambia kingine cha ziada ambacho nataka kumwambia Mtanzania leo?
Mtanzania kama akiweza kunisaidia, akinisaidia nitafurahi sana. Lakini akinisaidia zaidi, anisaidie kuhusu kula. Kwa mfano kama hivi choo, kama hivi ulivyozungumza kwamba nipate choo cha ndani, nijengewe choo cha ndani kitanisaidia, kwa sababu huyu binti anachoka na yeye ananisaidia. Akiwa anapeleka chooni ndani inakuwa afadhali.
Kuliko kwenye ndoo.
Na pia kuvutiwa maji.
Kama ambavyo tumemwona mchungaji alivyoelezea ni kwa vipi tukio limemuumiza, lakini ni kwa vipi kutengana na familia yake kumeweza kumletea majeraha zaidi. Basi nipende kuwashukuru wale wote ambao waliona picha ambazo tuliposti kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na wapo ambao tayari wameshatengeneza magrupu ya WhatsApp kama Friends of Makei ambao wameshaanza michango kwa ajili ya kumsaidia mama mchungaji. Kubwa ni kwamba bado anahitaji kusaidiwa, kumjengea, kumtengenezea nyumba yake, lakini vile vile tukiweza kumpatia mtaji mtoto wake ili awe anafanya shughuli yoyote ambayo inamuingizia kipato wakati akiwa anamhudumia mama yake, itakuwa kwake hata ni rahisi kumsaidia kupata mfanya kazi au msaidizi ambaye ataweza kusaidia, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kumlipa. Basi hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukapeleka upendo wetu kwa mchungaji Margaret, ambaye wewe mwenyewe umemuona hali yake, umeona nyumba yake, umeona mazingira yake na changamoto aliyokuwa nayo. Basi tupeleke upendo kwa mchungaji Margaret kwa sababu anautamani sana. Kuna vitu ambavyo sisi watu wazima tunavifanya kwa maslahi yetu, lakini tunahusisha watoto bila kuangalia maslahi ya mtoto. Vitu ambavyo vinamdhalilisha mtoto moja kwa moja. Tunaposti vitu kwenye mitandao ya kijamii, tunajibishana sisi watu wazima kwa watu wazima, majibishano ambayo yanamhusu mtoto yanachukua siku moja mbili, mtoto mmoja anajadiliwa na Tanzania nzima, unakuta mtoto mmoja anajadiliwa na watu wote, lakini kile kitu hakina maslahi ya moja kwa moja kwa mtoto. Mtoto hawezi kujibu, mtoto hana mtandao, mtoto hana simu, anajikuta tu yuko pale. Watu wanaposti picha za watoto, watu wanatafuta likes, mtoto anadhalilishwa, mtoto anafanywa maslahi Yao binafsi, wanakuza social media zao, wanakuza social networks zao, wanauza, wanapata matangazo, wanapata nini, lakini mtoto yeye mwisho wa siku anapata nini? Tunawatumia watoto vibaya. Mimi naona hii sheria ya mtoto, nafikiri hata wahusika ambao wanasimamia hizi sheria watusaidie ni kwa vipi wanaweza kumlinda mtoto wa Tanzania, mtoto ambaye anahitaji kulindwa kwa sababu hakuna sehemu ya kumsemea. Mijadala ya watoto kwenye mitandao ya kijamii inavunja kabisa haki ya mtoto yule anayezungumziwa, lakini kuna wengine pia wanaona, wanajifunza vitu vya tofauti. Basi wakati tunatafuta maslahi yetu, hebu tuangalie ni kwa vipi tunayalinda maslahi ya mtoto. Sisi wote ni wazazi na hao wote ni watoto wetu.
Wiki hii kwenye Life Skills Program for Kids nimekuwa nikipata maswali mengi tofauti tofauti, nitakuwa najibu moja moja, lakini wiki hii ninakwenda kujibu ni kwa nini sisi Raising Up Friendship tuliamua kuanzisha hii program ya Life Skills Program for Kids.
Kwa nini tumeanzisha programu ya watoto? Kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya television program yetu, tumekuwa tukiona ni kwa vipi tunatakiwa tukae na mtoto pia na yeye moja kwa moja, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunaongelea malezi, tunaongelea na wazazi, tunaongea na walezi, mtoto tunamgusa kidogo sana. Kwa hiyo tumekuja na program inaitwa Life Skills Program for Kids.
Mwanzoni mwa mwezi huu wa 7 tumeweza kuwa na programu nyingine ya Life Skills Program for Kids, na hapa tulikuwa tuna watoto wa form 1 mpaka form 6. Ni watoto ambao walikuwa likizo na walikuwa bado hawajafungua shule, wanakaribia kurudi mashuleni. Tumekuwa na topics tofauti tofauti, tumewafundisha ni kwa vipi wanaweza kuishi maisha nje ya nyumbani, wanaweza vipi kuishi na marafiki kwa kulingana na mabadiliko ya miili yao, lakini vile vile kulingana na ukweli kwamba usimamizi wa karibu wa wazazi hauko nao. Lakini vile vile tumeweza kuwa na ile session ya mtu mmoja mmoja, one to one session na watoto, ambapo tumeweza kuongea nao vitu vingi, kuwaelekeza ni kwa namna gani wanaweza kutimiza ndoto zao japokuwa wako mbali na nyumbani.
Ninaamini kila mtu aliyokuwepo hapa ana ndoto, si ndio? Kila mtu ukimuuliza wewe unataka kuwa nani, unataka kufanya nini, unataka kufanya, kila mtu ana ndoto yake. Unafanya nini basi kufika huko?
Mzazi mlezi, programu nyingine kama hii itakuja mwezi huu wa 7 tarehe 28 pale pale katika shule ya msingi ya Sunrise. Tafadhali msajili mtoto wako kwa namba zetu ambazo zinapita kwenye runinga yako, au vile vile unaweza kuja kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa za kipindi za Raising Up Friendship ambao ni Twitter, Instagram, Facebook. Lakini vile vile unaweza kuja kwenye peji zangu, kurasa zangu mimi Hilda Ngaja, ambapo utaipata kote kote kwenye Facebook, kwenye Instagram na vile vile kwenye Twitter. Basi sisi wote ni wazazi na hao wote ni watoto wetu.
Asante sana kwako mtazamaji wangu kwa kuangalia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumeona ni kwa namna gani masuala ya kijamii yanavyoweza kuhudumiwa na sisi wenyewe watu wa jamii. Nishukuru sana timu nzima ya CRB Production kwa kuweza kututengenezea kipindi kizuri sana kikakufikia hapo ulipo. Jasidor Beauty Mwananyamala, asante sana kwa makeup nzuri na kutupa eneo zuri la kufanyia kipindi chetu. Nishukuru pia Mwenge Bei Rahisi ambao wamekuwa ni wadau wetu wakubwa kuhakikisha kwamba tunapendeza na tunakuwa na mavazi mazuri. Mpaka wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship, hatuna la ziada. Kwa heri.